Mahusiano ni kitu kizuri. Licha ya uzuri wake, bado wengi tunakoseana mara kwa mara, na hii hudhihirisha sehemu ya kwamba hakuna mkamilifu. Pamoja na hayo yote, msamaha hubaki kuwa kituo cha amani. Msamaha ni kuondoa hatia kwa mtu aliyekosea. Lengo la msamaha ni kuziba ufa unaoweza kujitokeza katikati ya watu wawili wanaopendana. Msamaha kwa hakika, anayehitajiwa kuuomba ni mkosaji. Msamaha ni zaidi ya kujitambua kwa mtu katika mahusiano. Kuomba msamaha hakupo mbali na kujishusha au kuonesha thamani ya mtu. Kimantiki ni kosa mtu kuomba radhi kwa mtu wake kwa sababu tayari kuna hatari inakaribia kwenye maamuzi. Kimsingi, mkosaji ndiye mwombaji wa msamaha, na hiyo huashiria uhusika wa kuguswa kwa muhusika moja kwa moja kwenye kosa lake. Mahusiano yanaweza kusimama imara pale msamaha unapopewa chumba chake maalum ndani ya nyumba au mahusiano kuliko kuyaweka kwa jirani. Penzi lisilo na msamaha bali utajiri wa makosa huishia kwenye utumwa wa kihisia. Ila wengi wanaoathiriwa na hili huwapata wanapokuwa na udhaifu fulani kwenye mahusiano yao. Kwa mfano, kuolewa wakiwa hawana bikra, kuolewa wakiwa single mother, hongo au rushwa ya penzi kazini, au ukosefu wa nguvu za kiume. Naam, mpaka hapa sina la ziada. Ulikuwa nami Ezekia Mtia Moyo.